Yaani kila nikilala huwa ninakuota.
Yaani Chidi. Yaani kila akinikuta atia nisifia.
Jamani, sasa mimi nisiseme ukweli kama wewe ni mzuri, lazima nikusifie.
Wachi. Ah.
Eti Mkunde. Lazima nimsifie rafiki yangu sababu anayo uzuri.
Ndo tusaidia saidia.
Sasa nitafanyaje jamani, na ndo nishapenda hivi yaani. Wewe acha kurudia bwana, yaani mimi mwenzako hapa ndo sielewi hapa, si unajua.
Nashukuru.
Haya jamani, habari zenu?
Nzuri za kwako.
Salama vipi?
Safi Kidera mzima.
Nashukuru Mungu.
Jamani, kumekucha na makucha yake. Kila siku visimani jamani, haya mabomba si yatakuja lini huko kijijini kwetu? Hata sijui tutaendelea lini.
Kurwa. Mabomba yameumbiwa mjini, sio hapa kijijini. Kama hata kama bomba dada.
Shoga yangu tena nimekumbuka shoga yangu. Yaliyomkuta Kisura huko si madogo, ni makubwa. Kaingia kwenye mji wa watu kwa pupa, kaenda kufanya umalaya wake, katembea na mtoto wa bosi, karudi kitumbo mvi.
We.
Kisura.
Ndio.
Kisura huyo kipele?
Huyo huyo kipele Kisura, namba njoo.
Wewe dada, acha uongo.
Nini?
Unajua Kisura sasa hivi yuko Saudi Arabia. Kwenye falme za Kiarabu huko mwenzako anakula maisha, acha kumwambia mwenzako mabaya. Hebu acha tabia za unani ombe ombe mdada.
Mimi
Kurwa muongo wewe.
Uniamini Kidera?
Mimi hata sikuamini.
Mimi ndio ninakwambia ukweli. Kaingia kwenye mji wa watu kwa pupa, kaenda kutiwa mimba, katiwa mimba huko, karudi na kitumbo hicho. Mimi ndo nakwambia ukweli. Kama muamini, kwa si mwapajua. Si mwapajua. Nendeni. Hapo mtaniamini. Yuko hapo kijijini kakaa.
Acha mwenzako afanye kazi aje kulea familia yake. Wewe familia yake unaijua, afu unakuja kuleta mambo ya nani nani.
Mimi ndo ninakwambia ukweli. Sasa mbona uniamini na mimi ndo
Acha kumtangazia mwenzako mabaya.
Wala isiwe kesi. Ili tukate mzizi wa fitina hapa, inabidi Mkunde mdogo wangu tuchote maji, niende nyumbani nitoe hii ndoo, niende moja kwa moja kwa kina Kisura ili mimi nipate mwafaka.
Uende peke yako. Mguu mosi mguu pili, tuende wote wawili.
Hamna hata shida tu.
Kidela, haina haja ya kuchota maji. Huyo hapa tina zake na ombe wake leo, hamna kuchota maji.
Wewe mwanaume mzima acha unafiki. Mwanaume mzima mnafiki nini wewe?
Huyu ndo mnafiki huyu. Wewe mwenzako kaenda kufanya kazi, anakula neema zake Saudi Arabia, unasema.
Yule ndo shoga yangu namwambia yule, sikwambii wewe. Wewe vipi wewe?
Kwani mbona mwagombana jamani?
Namwambia wewe mwanaume mzima mnafiki.
Tuchoteni hayo maji, kila mwenye kwao yapeleke, tuende mpaka kwa huyo ki.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa natamani kwenda huko, ila sasa kwa sababu nina haraka, ila ngoja nitaenda.
Hamna shida.
Ila hakikisha maneno unayoongea ni ya kweli wewe mdada.
Ni ya kweli alafu acha unafiki mwanaume mzima.
Sio kwa unaongea habari za kimbea alafu kumbe vitu sio vya kweli.
Mbona mnafiki? Msimsikilize huyu. Yaani ni mwanaume lakini ni mnafiki, apenda.
Mimi hata siamini.
Haya mimi naenda. Kidogo.
Haya, kwaheri, baadaye.
Ila dada, lisemwalo kama halipo basi ujue laja.
Na uongo wako wewe una uhakika gani naye?
Kwani mbona tugombana? Si tutaenda kina Kisura.
Kaka, umeniletea machungwa?
Machungwa mimi ndo nilokupa mimba. Si nilikwambia mdogo wangu usiende mjini?
Kaka. Kaka, kwani ukiniletea machungwa mimi si ndugu yako?
Mwambie aliyekupa mimba ndo akuletee maembe. Taasisi au Uarabuni kwenda kupanda ndege, mwisho umeishia Dar es Salaam. Si nilikwambia mdogo wangu? Hukunisikia, na ninamsubiri mama aje niwaweke kikao tuongee kuhusu wewe. Sitokubali juu ya huo ujinga wako. Unatuletea mimba isiyokuwa na baba.
Siku nyingine uwasikilize wakubwa na bado utakula miudongo mpaka ukome. Cheki sura ilivyokukonda. Umetoka hapa mzuri, umekuja umekonda. Na kuchukia mdogo wangu.
Kisura.
Karibuni.
Asante.
Ya kweli dada.
Imekuwaje?
Rafiki yangu yaache. Mambo matatizo yaliyonikuta huko. Yaani ni aibu hata kuyahadisia.
Kwa nini?
Yaani kiufupi nilikuwa ninanyanyaswa. Nimesimangwa, yaani mwisho wa siku nimepata mimba na kufukuzwa. Alafu isitoshe mtu na kaka yake walikuwa wananiingilia. Yaani mimba yenyewe, yaani pia sijui kama ya mdogo mtu au ya kaka mtu.
Kwa ina maana unataka kuniambia watu wawili wanakuingilia mtu mmoja?
Ndio utafanyaje sasa rafiki yangu? Na ukiangalia na watoto wa bosi unahofia kufukuzwa kazi. Na kazi nilikuwa ninaitaka, ninaipenda kwamba yeye nini nijisaidia familia yangu.
Haya Kisura, kuhusu hiyo safari ya kwenda Uarabuni
Ni uongo tu, waga wanakuja tu kudanganya watu. Hakuna safari ya Uarabuni, hakuna safari ya nini. Nimeenda tu hapo Dar es Salaam hapo. Nimefanya kazi na manyanyaso kibao. Mwisho wa siku nimeambulia hivi, hakuna cha Uarabuni, hakuna cha nini, tu ila wanakuja kudanganyia watu.
na walivyogundua kwamba wewe ni mjamzito walifanya shughuli gani? Kwa mwezi gani zaidi?
Wafanye nini zaidi ya kunifukuza tu?
Kwa ina maana wamekufukuza?
Ndio wamenifukuza na ndio maana niko hapa kwetu.
Hiyo mimba haina msaada wowote.
Haina msaada wote.
Ama kweli Kisura, siwezi kubali chochote uzalishaji wa namna hii. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Safari hii nitaenda mimi, si utakuja kutafuta tena wafanyakazi hapa kijijini kwetu. Safari hii nitajitoa mimi muhanga.
Nakuomba Kidela usije ukaenda. Manyanyaso yaliyokuwa kule.
Nitaenda.
Utanyanyaswa afu mwisho wa siku tutakuja kama nilivyokuja mimi. Usije ukaenda.
Haiwezekani. Wewe si unaniamini mimi?
Ndiyo.
Iache hiyo kazi.
Nakuamini rafiki yangu, lakini usije ukaenda.
Niamini zaidi. Nitafanya kazi ipasavyo. Huu ni unyanyasaji waliokufanyia. Sura. Pole sana. Kuna maneno nimesikia Kisura na mimba kweli, nimekuja kuhakikisha leo na mimba ndugu. Pole mama. Lakini nakuahidi. Ni yani nitatokomeza huu unyanyasaji.
Sawa. Kama utaweza kwa sababu, lakini nakushauri tu usiende kwa sababu manyanyaso na watu wanaopata.
Wewe niachie hiyo kazi mimi. Niamini.
Nilikutana na mulofa moja, alijanganya anatoka jela, akanambia sina pesa ya chakula. Nilisikia huruma sana, nilitoa shilingi 5 nikamwambia nenda ukale chakula. Kumbe uongo, alidanganya. Ni siku nyingi alishindwa kazi, anatafuta njia ya kupatia chakula. Nimeingiliwa na ugeni. Karibuni.
Asante. Shikamoo babu.
Marhaba, marhaba. Za huko huko sawa. Haya, mbona huna raha? Umekuja una huzuni, niambie za huko.
Sio kwema ba mkubwa.
Hawa, niambie kuna tatizo gani huko?
Ba mkubwa, swala langu ndo lile lile la siku zote kuhusu mdogo wangu Kisura. Ule ni udhalilishaji.
Mimi nahisi twende kwenye vyombo vya sheria, tutapata msaada zaidi. Msaada zaidi.
Kwa nini babu?
Mzee, ujue sisi hapa tumekuja kukuaga. Sisi ujue hapa ni polisi. Tumechoka.
Hapana. Ni mapema sana.
Unajua sheria ni msimeno. Pia huwezi ukapata haki bila kuipambania.
Kweli kabisa.
Mimi nahisi tungeenda kwenye vyombo vya sheria, tutapata mwafaka mzuri baba.
Ni sawa unachosema, lakini kila jambo lina mipaka yake. Huko ni kuvuka mipaka.
Usiseme hapana babu. Kila siku kijijini kwetu ndio hivi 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 hivi. Mwisho wa siku atakuja kuchukuliwa mpaka wanaume waende wakaribiwe.
Alafu baba, kule polisi tutapata msaada zaidi.
Ndio.
Sikilizeni ninachotaka kuwaambia. Kisura ana mawakala wake. Nendeni kule mkaonane na wazazi wa yule aliyempachika huo ujauzito.
Babu, hawa mawakala ni waongo. Wanakuja kuchukua vijana wetu. Wanasema wanatafutia kazi, wanapeleka Uarabuni. Kumbe wanachukua kwa ajili ya kuwarubuni. Mwisho wa siku wanakuja vijana wetu wanakuja na mimba. Hii sio haki. Usiwe tunakuja hapa tumekasirika kwa tunakosea heshima. Sisi tumekuja hapa tunataka tuwape fundisho hawa mawakala pamoja na matajiri wao wanaowatuma kuja kuchukua vijana wetu wakawarubuni. Sijui unanielewa mzee wangu?
Hapana, unajua kesi ni gharama. Nenda rudi, kupigwa tarehe, nenda rudi. Bora muanze kwa hawa mawakala. Ongeeni mezani.
Chidi.
Myatatue haya matatizo.
Rajabu, chuma majanga hula na kwao. Sawa. Kisura ni wa kwetu. Ukiona mti unakatwa ujue una sababu. Yule anaokata ujue ana shida nao. Mti haukatwi hivi hivi. Umenielewa? Ukija kuona mnazi hozai, mwenye mnazi anaopigia mahesabu. Ochane mbao. Umenielewa? Msee, nimemuelewa. Msikia vizuri? Wewe uende mjini. Na mjini ukifika ukutane nao. Ukishazungumza nao, iwe wamejibu vibaya, wamejibu vizuri, kisha urudi kijijini. Tupe mrejesho ndio tuchukue jukumu la kwenda polisi. Ila mzee alichozungumza mimi nimemuelewa.
Na ukumbuke gharama za polisi ni kubwa.
Sawa Rajabu, tikiti bovu liko shambani kwetu. Funika kombe mwanadamu apite. Nenda mjini, utakuja kutupa mrejesho.
Kwanza itumike hekima. Ikishindikana basi inaweza kuchukuliwa hatua zingine, lakini la kwanza kabisa ni hekima, kwenda kuongea nao kama kibinadamu.
Sawa ba mkubwa, mimi nahisi nifanye hivyo. Nijipange kesho na safari, nitoke asubuhi niende na mdogo wangu Kisura mjini.
Asante sana. Nafurahi sana kwa kunielewa. Nafurahi sana.
Acha tuende.
Asante sana. Karibu sana.
Sawa.
Karibu sana. Majengo sendi tena. Majengo sendi tena. Majengo sendi tena. Kuna tambo za mitego. Bwana nipe pesa, watoto wanalia, sababu mke wako ashazoea kutangatanga. Sasa majirani wamekwisha kumuona, huwa wakusema fungeni milango, anakuja. Bwana nipe pesa, watoto wanajaa, sababu mke wako ashazoea kutangatanga. Sasa majirani wamekwisha kumuona, huwa wakusema fungeni milango, anakuja.
Nisaidie kuhusu mdogo wangu kupata mimba mjini, inaniuma sana mkuu. Naomba tufanye kitu.
Na mwenye mimba hiyo yuko wapi?
Yupo mjini mkuu, walikuja wakasema kuwa sijui wao wanamiliki taasisi. Ile taasisi ni ya uongo mkuu.
Safi. Kwa hiyo unataka tufanyaje?
Nataka tuwakomeshe, waone kuwa sisi hatuchezewi.
Sawa. Kidera, kalete ule mzigo ndani. Jambo dogo sana.
Inaniuma mimi mkuu.
Ondoa shaka.
Si unaona familia yetu ilivyo.
Kitu kidogo sana. Shani, nakupa amri ya kuangalia hili jambo, kisha majibu nitatoa.
Sawa. Nimekubali kufanya unachotaka mkuu. Majibu utayapata kutoka kwa mkuu. Mkuu, ulichoniagiza nimeshakitenda. Sasa unaweza kushuhudia kinachoendelea.
Sawa. Hata kwenye kiganja changu cha mkono hajai. Wenyewe mnajionea. Hata kwenye kiganja changu cha mkono hajai.
Mkuu,
Ndio.
huyu namjua, ndo aliyekuja kumchukua mdogo wangu kumpeleka mjini.
Huyu
Ndiyo, ni huyu.
Huyu ndo dalali wa wafanyakazi.
Ndo huyu.
mbona hafanani na vitendo vinavyofanyika?
Ukimwangalia kwa macho humzanii, ila ni yeye.
Mkuu, fanya jambo.
Huyu ni mtu mdogo sana, kwa sababu nikimwangalia hafiki popote. Na hivi ninavyoeleza, kama mnavyomuona wenyewe kwa macho yenu, anaonekana yuko njiani kuja, anakuja tena katika kijiji chetu. Hivyo basi ni swala rahisi sana. Kidera, kipindi hichi utaenda wewe, nitakutuma Kidera, na hii ni kama amri, naomba upokee. Utakapofika huko, naomba usisite kufanya kile ambacho unakiona ni sahihi kwa hawa wanyanyasaji wa kijinsia na wanyanyasaji wanaokwenda tofauti na kukiuka mipaka na kuvunja sheria. Ukishindwa, yupo msaidizi wako. Msaidizi huyo utakuwa ni wewe.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo ili swala ni dogo sana, na usiogope chochote, hususan kwako Kidela. Na akishindwa yeye msaidizi wako, ama ukishindwa wewe, tunayo nguvu ya kiume.
Nitalifanya mimi mwenyewe. Nitalifanya mimi mwenyewe.
Sawa mkuu.
Mpaka tufike hitimisho. Iwe komesho na fundisho kwa mtu yoyote atakayeishi na mfanyakazi wa ndani kinyume na utaratibu. Msisite kutoa taarifa.
Sawa mkuu.
Kwa dume. Na mkishindwa kwa dume, nipo mwenyewe. Nipo mwenyewe. Nadhani mnajua wote. Kwangu hakuna kitu ambacho kimewahi kushindikana na haitotokea kushindikana. Tutawakomesha
kabisa. Sawa.
Kidera. Kidera. Humu ndani una kazi gani? Aloweka sufuria humu ndani ni nani?
Niliweka ili chakula kisichache.
Nani unamisha mkoro? Si sufuria hii au sio sufuria? Si sufuria hii? Kwenye friji kunawekwa sufuria kweli? Alobakisha haya maji ni nani? Hivi nyinyi mbona wachafu? Kazi yenu humu ndani ni nini? Mumeletwa humu ndani mje mshangae makabati na ma TV? Eh? Mara sufuria, mara maji yamebakishwa. Hivi jamani? Ndio ustaarabu. Njoo. Njoo. Wewe sinakuita wewe. Sinakuita wewe. Wewe sinakuita wewe. Nenda kamwite mchafu mwenzio. Mnaondoka humu ndani leo. Jamani, wafanyakazi tumeleta wa nini? Wewe unashindwa kumsaidia mwenzio usafi? Ina maana mnashindwa kufanya usafi nyinyi? Maana wafanyakazi wawili ni nini? Wewe sija kukubuta humu ndani eh? Unashindwa? Hebu ondokeni. Ondokeni. Hebu ondokeni. Ondokeni!
So kumbuka nilikuahidi kwamba nitaenda mjini. Basi nimeshaenda mjini na Shawafunza. Kwa hapo wewe hapo. Wewe tulia, yani wewe kaa kwa usalama. Yaani wale kulala, yani wale walivyokuwa na jeuri. Kuna jeuri zimeisha. Hasa yule dada yao yule anaitwa Mami yule. Mshenzi kama nini? Yule naye pia nimemkomesha. Shani nikamkomesha vizuri tu.
Kama umewakomesha shoga yangu itakuwa umejifunza.
Hata wewe alokutia hiyo mimba yako. Subutu. Sio kama ajiweza. Ana moja. Sijui kama ataweza kumpa msichana mwingine mimba. Maana tulichomfanyia sio kitu kidogo hata kidogo. Kabisa.
Basi shoga yangu ndio hivyo, yani kaka ananichukia, ninachoomba sipewi, akirudi shamba nikimwambia umenibebea hata machungwa ananikaripia, yani hata sielewi, najuta, yani nimekuwa kama ni mkosi mimba.
Shani kamkomesha yule mbaya. Shani huyo hapo. Aje kwa jinsi vizuri walichomfanyia.
Nilipofika pale lakini
Kwa bwana wako alokutia mimba huko juu.
mafanikio yalijiri vizuri au mlifanya jambo?
Hodi.
Vipi?
Karibu.
Vipi Alizeni?
Nashukuru Mungu, sijui
Maendeleo. Mjukuu wangu.
Mzima. Maleti ya odo.
Odo yuko njiani. Vipi Kidela?
Safi. Mama kaja nitembelea.
Kaja kutembelea. Itakuwa ishi utazaa kesho tu. Kashashuka huyu.
Atumalizia kumbi tu.
Kashashuka huyu. Embu nipeni mrejesho.
Kuhusu mrejesho mkuu, nimefanya kama ulivyoniagiza, nimefika pale, yaani nimeonyosha kwa ufupi. Nimewafanyia mbiringa mbiringa kama zote. Shani huyo hapo, mwambie kuelezea vizuri.
Mkuu, nimeweza kutekeleza kila ulichoniagiza. Na isitoshe hata kuweza kuunganisha wao kwa wao, kuweza kukutana, vyote nimefanya, na mpaka sasa majibu tumeyapata. Kidela ni shahidi, kashaona. Yule kijana sidhani kama jongo atapanda mtungi, maana wanaona kudhalilisha wafanyakazi wa ndani na kuwatelekeza kwa wanaona ni kitu cha kawaida sana, lakini katika kijiji hichi hatutaki kitokee kitu kama hicho, na hata jamii ya nje iweze kuwaheshimu wafanyakazi wa ndani.
Kufika na kufika tu mimi hapa. Yaani yule ndugu yao anaitwa Brown yule. Ananiambia hivi, yaani tena huyo asiende chumbani moja kwa moja, aishie bafuni aoge na nchi mzima na sabuni. Kweli? Mimi roho iliniuma sio siri.
Safi sana. Hilo ndilo nililokuwa ninataka. Kwa maana hiyo kazi imeisha na mmemaliza kazi vizuri sana. Mpaka mmehakikisha huyu aliyesababisha mpaka Kisura kuwa hivi, nguvu hana tena za kusimamisha. Basi hilo ni swala zuri sana. Kiupande wangu nimefurahi. Kazi nzuri sana Shani. Kazi nzuri sana Kidela.
Lakini mkuu, kuhusu swala la huyu tutamsaidia vipi?
Kweli lakini.
Naam, nilikuwa nakuja huko.
Maana hali yenyewe ndio kama hivyo. Kulea tumbo sio kazi.
Kweli.
Kazi kumlea huyo kijacho.
Kuhusu Kisura, hilo ni jambo dogo sana. Madhali mengine yote yameshakwisha, hilo ni jambo dogo sana. Kisura atarudi mjini.
Haya, mkuu wewe wasema watarudi hivyo, ijue ile familia vizuri.
Ndiyo. Kisura atarudi tena katika ile nyumba.
Hivyo wajua wale walivyo. Wana roho mbaya.
Mami kidogo alikuwa anatetea, lakini dada yake mkubwa alikuwa kasafiri. Hey. Waambiwa kaa chini kwanza wanuka. Ambao hatuwezi kuoga.
Hakuna mwenye afadhali hata kidogo. Usimuone yule mwili kama pakacha. Ana lolote. Atarudi na nani pale?
Ndiyo.
Ama atarudi vipi?
Sawa. Kakake atarudi naye. Ndiyo.
Kaka kiwa Rajabu.
Ndio. Atarudi tena mjini, lakini atarudi na kaka yake.
Atarudi naye vipi kaka yake?
Kwa hiyo kaka yake atampeleka mjini.
Safi. Mimi nitampa dawa.
Hapo sawa, umenena.
Hapo umeongea kidogo.
Ama mnasemaje?
Ya, umenena.
Na watamkubalia tu. Jambo rahisi sana. Jamani, sasa naona muda umetutupa sana. Mimi na kazi yangu ya kibarua kule shambani nataka nikafanye sasa hivi.
Vipi, ondokana nao au upo upo?
Piga piga story bwana.
Nimechoka.
Endelea kukaa hapo shoga yangu.
Kakake amletee machungwa sasa hivi.
Huyu atakuwa.
Cheza ni.
Sawa mama?
Mwambie kuletea machungwa mjomba je.
Arudi tena.
Atakuwa. Mimi ndio mimi, niamini. Msalimie kaka basi, sawa?
Haya shoga yangu. Haya atakuwa ndugu yetu. Alafu akampeleke tena kumlimisha huko huko shamba huko, ndio akamfanyishe kazi sasa hivi.
Haya, baadaye mapema.
Haya.
Shoga yangu inaonekana amefanya kazi.
Kwani mimi nina shida?
Hodi.
Babu.
Karibu.
Haya haya mzee.
Babu, shikamoo.
Ah, marhaba.
Salamu, kwema?
Kwema.
Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba. Haya, za huko.
Ah, salama. Ah, babu. Tumekuja hapa bwana, tumekaa na wanakijiji wenzetu kuhusu masuala yanayoendelea kwenye kijiji. Tumeamua tutafute mtaalamu kutokana na haya mambo. Juzi kapotea mtoto. Jana unakuta watu wanalala, wengine hawaelewi, wengine wanawashwa usiku, yaani mauzauza kibao. Kwa hiyo tumeamua tutafute mtaalamu. Tumesikia mtaalamu ni gwiji wa haya mambo, wa manyanga.
Aswa, yani anachokizungumzia mzee wangu. Iko, yani hilo swali liko serious na wewe mwenyewe unaona katika hichi kijiji jinsi tunavyohangaika. Sisi ni kama wajukuu zako, sisi ni kama wanao.
Kwa hiyo hapa tumechangisha changisha, tumepata kiasi hapa kama 10,000. Kwa hiyo na tulikuwa tunaomba mchango wako tupate chochote kitu kutoka kwako mzee wetu Magita.
Ndio.
Hapa sisi hatukwambii mzee shilingi ngapi. Tunaweza tukakwambia 2000, tunaweza unatakiwa uzidi, ni wewe mwenyewe.
Haya, chukua 20,000. Semaje?
Haina shida mzee wangu.
Yes sir.
Kijiji kizima makopela hawaishi, machuma ulete hawaishi, mapaka hayaishi.
Mzee Magita.
Ah, tutaishi vipi mpaka lini? Babu Magita, mzee wangu, hilo limeisha na tunashukuru sana kwa mchango wako. Yaani tutakomesha wale makopela, kuna wale wanaopaa usiku, yani kila vibwenga tutavikomesha. Tunataka tumlete mganga, mganga fundi, mganga. Asante sana mzee. Asante sana mzee.
Ah, babu.
Asante.
Mzee, usijali. Yaani wewe mtu, yani mganga ambaye tunamleta ni fundi, gwiji. Wewe mwenyewe utaona. Tunaingia nyumba hadi nyumba.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Usijali mzee wangu.
Karibuni sana.
Haya. Mimi hapa si bahati mbaya tu. Sasa mwanangu hapo tutafanya kitu kimoja.
Kabanda, yani hata wewe wakunifanyia hivyo mimi?
Ndio. Ila mimi si kama nyie wakudhulumu roho za watu.
Ndio hivyo.
Ndivyo.
Basi subira nikuonyeshe. Basi utanijua mimi nani.
Chawi.
Mganga, jini ya jaulo, jini ya jaulo, jini ya jaulo, jini ya mganga, jini ya jaulo, jini ya jaulo, jini ya jaulo, jini ya mganga, jini ya jaulo, jini ya jaulo, jini ya jaulo.
Sikilizeni.
Yes.
Ndio. Sio yes, sema ndio.
Ndio. Hiki mnachokiona hapa ndicho kinachosababisha matatizo yote katika hiki kijiji.
Chawi mkubwa huyo. Chawi huyo.
Muweni.
Achome moto, wewe nifanya mimi kuwa bubu. Oa vipi mnabaremba bwana?
Hiki
sio ya yule mwana mwanangu ile. Afu ndio Ndio.
hilo kinasababisha.
Ndio mganga Taire.
Mtu akilima hapati Kweli Ndio.
Taire mganga. mganga.
Hili ni kopera.
Ndio.
Hata ufanye kazi gani, hakuna chochote unachokipata.
Ndio mganga, kweli. Sema mganga umenena.
Tuambie.
Mimi naambia wao wakazoea, wamezoea. Tumpigeni hata mibisu yule pale. Subirini. Mimi kanifanya bubu mjue yule. Mganga Taire mwika mganga. Si moyo. Moyo. Tena upita pita.
Wote waliopotea katika hiki kijiji wamepotezwa na hiki kitu.
Hata ndugu yako.
Sababu kubwa ya watu wote waliofariki katika hiki kijiji.
Tumchomeni moto.
Tunasubiri nini?
Hata hafanani na sura yake dada.
Yaani huyu Ungemuua.
mchawi. Mtoto wa kike mchawi. Dada mzuri.
Ndio maana mimi nilikukataa, sio mpenzi wangu tena.
Wewe ndio maana mimi nimekukataa mbwa wewe. Kumbe ulikuwa unanipenda lakini kumbe mchawi mwanga mkubwa.
Na angekuua huyu.
Na tumekwambia achana naye ndugu yangu.
Na wewe Yaani
kusema moto wewe. leo tunakuua wewe.
Mwangalie na watu
Nilikwambia mimi kwa hiyo
Piga mawe kama vipi?
Sio muda wa kugombana. Huu ni mwisho wa matatizo yote.
Tulia.
Fungua kidogo macho. Kama kidogo. Lewa lewa. Mpaka sasa, mpaka. Tena mpaka ongeza.
Sema. Sema.
Mchomeni moto basi.
Nikisema sema, sema.
Fungua macho. Watoto wote nimekula.
Unaonyesha madharau. Au madharau wanatucheka.
Kwani huyu vipi anachukuliaje?
Achomwe moto nyinyi mnaweka mafuta mnampambia.
Sema.
Yule nipata kusikia.
Wewe tumchome.
Na kelele sana.
Yaani mtoto sikupendi.
Hebu tulieni basi, mmeambia tulieni mnaongea. Midemu mrefu hiyo mapuzi.
Alafu wewe, si nilikufanya bubu wewe?
Usinitishe sumu yako ya kawaida. Hata kisima utoa maji mwisho ukauka. Na huu ndio mwisho wako.
Ndugu yako nimemua mimi hapa, kumbuka.
Wewe. Na wewe unakufa leo. Yaani na wewe unakufa leo, ula ula afu.
Mwanywele. Hata wewe pia.
Semaje wewe?
Nimekula mayai yako yote.
Tulia.
Mimi ndo Kidela. Queen of Death. Mashamba yote ya kijiji kizima. Mimi ndo ninachukua mazao.
Wewe, sitaumia migongo. Yaani tutakuua leo.
Unapeleka wapi mazao?
Sitaumia na majembe kutwa kucha shamba. Wewe.
Mimi ndo Kidela.
Unajisifu kabisa ndio leo tunakuua.
Unajua nitaenda na mguu, unajua nitaenda na mguu sasa hivi.
Alafu kingine msichokitambua.
Wewe kama vipi babu?
Mimi ndo mmiliki wa mazao yote.
Anakuchukia wewe. Anakuchukia wewe.
Sema, bado nasema sema.
Mkileta vurugu sisemi.
Utasema.
Utasema.
Sema.
Kumbe mnijui eh?
Mimi ndo Kidela.
Nini wewe?
Mimi ndo Kidela. Queen of Death.
Sasa wewe ni queen na sisi ni wafalme.
Kuna bibi mmoja alikuwa maarufu sana katika hiki kijiji. Sema umemfanyaje?
Mimi ndo mla nyama.
Achomwe, mimi naambia huyu achomwe.
Tulia, tulia basi.
Achomwe moto mganga.
Nyie bwana mwangalie.
Hebu tulia basi.
Tulia, tulia. Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Tulia kwanza kila mtu. Tulia kwanza.
Mwanangu anikera kishenzi mwanangu. Anikera ujue.
Wewe mwanangu wewe unakula mayai.
Atia huruma. Ujanja wa bure afuatia huruma kishenzi tamuua leo.
Unaikumbuka hiyo leo mwanangu, unaikumbuka vizuri? Ah, unaikumbuka?
Tulieni msikilize.
Ndio maana
Tulieni msikilize.
Uko kwenye dunia ya Mungu sasa.
Vitu vya mzungu.
Leo tunakuwa hapa hapa. Acha kuchoma moto hapa hapa. Tumechoka.
Huyu uchawi wote kwa sasa umemtoka. Huyu kwa sasa nguvu zote zimemuishia.
Taire mganga, taire.
Uchawi wote umemtoka.
Ndio.
Na wala hawezi kufanya baya lolote katika hiki kijiji.
Sawa sawa mganga, tunashukuru sana mganga. Unafanya kazi yako.
Hapo sasa hivi uko salama.
Kwa mganga akirudia tena.
Huyu sio Kidera yule mwenye matatizo. Hizi azima ndio za kuteketeza.
Sawa sawa.
Na akiugusa tena huu uchawi utamzuru.
Jamani tuchomeni moto.
Mganga hapo naweza kawa.
Huyu sasa hivi ni mwanamke. Sio Kidera yule mwenye matatizo.
Mganga, mimi nilikuwa naomba kabla hujaondoka, hizi azima zake tuziteketeze hapa hapa.
Hizi zatakiwa zichomwe moto.
Hizi zote za kwenu.
Haina shida.
Haina shida kwa sababu zinaweza zikarudi.
Kule, peleka kule.
Unachoma moto zote. Hamna kubakisha hata moja. Weka hapo. Yaani hapa lazima viangamie. Uchawi wote kijijini. Alafu huwezi kuamini mwanangu yule mimi nimetoka naye.
Umetoka naye? Sasa sisi tumechanga.
Yule anayejifanya manywele yule pale. Mimi kanikuta kwenye penzi la Kidera.
Sasa sisi tumechanga hela na sisi ungesema kama ni demu wako.
Ah, mimi sijajua kama nyinyi mmechanga hela kwa ajili ya kumpata Kidera.
Sasa watajua wenyewe ni demu wako ni nani, ndio tunauchoma uchawi wao.
Wewe mwanamke, mwamshe mwanamke mwenzako alokaa Kidera.
Tumuone.
Mwamshe Kidera. Mwingize ndani. Mwingize ndani. Kidera mwingize ndani. Ingieni ndani kwa aibu. Waganga ondokeni.
Wanga wakubwa nyie. Leo mmekoma. Sawa, mlogi tena. Mbavu zenu.
Luka.
Mganga ataenda kumfukua. Sawa.